Nione kwa mkono. Hey! Walisema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo bana? Ni leo eh? Basi wewe soja, wachana na hawa wananchi bwana, wacha wakuje karibu, hawa wananchi hawana shida bwana. Wewe soja ni namna gani? Basi watu wangu wa Narok, leo mimi nimefika hii Narok kwa mambo ya maendeleo ya Narok County. Mimi nilikubaliana na nyinyi ya kutoka Enengetia kwenda Olokurto kwenda Olposimoru mpaka iungane na Nakuru. Leo tumeianzisha, tumeweka bilioni 3 pesa ya serikali kutengeneza hiyo barabara. Munasema tuendelee ama tuendelee? Nimefika hapa Ololunga, nyinyi mnajua nilisimama hapa nikawaeleza hii barabara ya kutoka Ololunga kwenda Sogo kwenda Sekemian, Saptet mpaka ifike Mulot. Niliwaambia hiyo barabara nitatengeneza. Leo nikisimama hapa, kilomita 35 tayari imewekwa lami. Ile sehemu imebaki kufikia Disemba mwaka huu, mimi nataka nimalize hiyo barabara ndio Narok County ikae chonjo kama kaunti zingine za Kenya bana. Tuendelee ama tuendelee? Lakini leo tena nimefika hapa kwa sababu wakati nilianzisha hii barabara mliniambia hii barabara pia ya kutoka Ololunga hapa kwenda Wasonyiro, alafu baadaye itaenda wapi? Eh? Alafu itaenda Naikara, iende Narosura, iende mpaka ishikane na ile Morijo, alafu tusukume mpaka ifike Loita. Sikizeni my friends, ndio leo mimi nimekuja hapa, tayari nimepata 1.2 billion ya kuanzisha hiyo barabara kutoka hapa Ololunga mpaka Iwasonyiro. Ile ya kutoka Iwasonyiro tayari tumeanza kutengeneza ile furniture yake, ile maneno ya daraja na zile kitu kingine. Mimi nawahakikishia my friends ya kwamba vile barabara hii inaenda mpaka Mulot, ile barabara tumeanzisha hapa ya kwenda Wasonyiro tutaipeleka ifike Lesuta, tutaipeleka ifike Morijo, alafu baadaye tufikishe Loita. Munasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kesho pia mimi naenda kuanzisha barabara ya Magondo kwenda mpaka Soit, kwa sababu Narok County tumeweka pesa bilioni 6 ya kujenga kilomita 300 mpya Narok County. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Leo vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu mimi nilisimama mbele yenu nikawaambia nitatengeneza housing fund, nikawaambia tutakuwa na housing levy na tutajenga housing na tutajenga markets na tutajenga hostels. Leo nikisimama hapa Narok tumewapatia bilioni 15 ya kujenga housing, ya kujenga hostels na ya kujenga masoko yenu. Narok hoye! Narok hoye! Hapa hii soko yenu, si niliwaambia tutawajengea masoko? Si tuliambia kina mama mboga wataishi mahali pazuri, watafanya biashara mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna choo, mpaka ICT pamoja na storage pamoja na cold room. Soko ndio hii my friends, tuko pamoja. Na sio hii soko moja, hii Narok County tunajenga soko kama hii 17 na inaendelea zote. Hapa Narok Town tunajenga soko kubwa ya milioni 360. Kule Kilgoris Town tunajenga strategic market ya shilingi milioni 270, na hizi zingine zote mimi nawahakikishia watu wa Narok Wakati Kenya inasonga mbele, Narok iko katikati ya kupeleka mambo yao mbele vile vile. Na mimi niliwaeleza watu wa Narok, ile siasa ya zamani, siasa ya chuki, siasa ya ubaguzi, siasa ya ukabila, tutamalizana nayo. Kila sehemu ya Kenya itapata maendeleo kwa sababu hiyo ndio amri ya katiba ya taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Narok, mnasema tuendelee ama tuendelee? Niendelee na hii kazi? Nisukumane na hii kazi? Pia leo mimi nataka niwatangazie watu wa Narok. Mimi naelewa ya kwamba watu wa Narok wengi hawajapata stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo nimeketi chini na hawa wabunge wenu na gavana wetu pamoja na mama county na seneta, na tumekubaliana, tumetoa pesa ya serikali bilioni 2,800,000 ya kuunganisha stima kwa watu 15,000 wapya manyumba hapa Narok County. Narok hoye! Narok hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawaambia vile vile watu wa Narok, niliwaambia kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Niliwaeleza vile vile ya kwamba nitasimamia mambo ya kilimo sawa sawa. Ile bei ya mbolea ilikuwa inatusumbua 7,000, 6,000, tumeteremsha chini 2,500. Lakini leo nikisimama hapa Narok, sasa nimekubali pia, kwa sababu tulipata changamoto ya mambo ya mvua mwaka huu, na wakulima wengi mapato yao imeenda chini. Nimesema kama serikali tutapunguza hiyo mbolea tena kutoka 2,500 mpaka 2,000 hapo chini. Munasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na kwa sababu mahindi ni ya muhimu, nimesema ile mbegu ya mahindi tupunguze by 50%. Ile mlikuwa mnanunua 3,000, sasa tutauza 1,500. Ndio tupate nafasi ya kuzalisha chakula ya kutosha, tusipate aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba tunataka tutembee sambamba pamoja kama wananchi wa Kenya. Vile vile nikiwa hapa Narok, mimi niliwaeleza ya kwamba maneno ya matibabu, maneno ya watu kwenda hospitali, matibabu haitakuwa starehe ya matajiri na wale wako na kazi na wale wako na uwezo. Kila Mkenya tutahakikisha kwamba ako na nafasi ya kutibiwa, na ndio sababu hiyo tumepanga mpango wa SHA. Mimi nawauliza watu wa Narok, tayari watu 465,000, 465,000 residents wa Narok County wamejisajili ndani ya SHA. Mimi nawauliza wale wengine ambao hamjajisajili, fanyeni halahala. Mkijisajili ndio mtatupatia uwezo wa kupanga madawa, wa kupanga madaktari na wa kupanga mavifaa ya kuwatibu, ndio kila mwananchi akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa kupitia bima ya serikali ya SHA. Narok hoye! Narok hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Narok, lakini sasa mi nawauliza, si mimi nilikuwa nimekuja maendeleo, si nimekuja kuanzisha barabara, si nimekuja kuwapatia soko, lakini mi naona kama nyinyi mmeanzisha siasa. Ama hii ndio maendeleo? Bado tuko kwa maendeleo, tuendelee kwa maendeleo. Nyinyi mtapanga siasa, mimi niendelee na maendeleo. Siasa niwaachie nyinyi, mtapanga siasa, mtapanga, niendelee na maendeleo. Mtapanga siasa, mtapangaje? Ati mtapangaje? Ati mmepangaje? Ati mmepangaje? Ati mmesemaje?
Ati mmesemaje? Narok mmesemaje? Hebu nione two term, two term, two term, two term. Allah. Allah. Kumbe mmepanga tayari. Mmepanga siasa tayari. Mimi nilikuwa bado niko kwa maendeleo. Lakini nyinyi mumeona, mmesoma rada. Mumepanga hiyo. Kwa hivyo mimi niendelee na maendeleo. Nyinyi mtapanga siasa. Hawa watu tutawaonyesha kivumbi. Ama mnasemaje? Lakini wacha niwaulize watu wa Narok. Kwa wale majamaa, mimi niko na maswali mawili. Kwa wale majamaa, wale wa fitina, wale hawana ajenda, wale hawana mpango, wale hawana sera. Mimi niko na swali mbili kwao. Wanatuambia ati tuwachane na SHA, ati turudi kwa NHIF. Mimi nataka niwaulize nyinyi, kwa sababu mnatubeba ufala. Yaani mnatuambia turudi kwa ile ya watu wachache milioni 8, tuwache hii ya wananchi milioni 32. Mnatuambia turudi kwa NHIF ambaye ukilipa unangojea miezi 3. Hii ya SHA ukilipa saa hiyo hiyo inakutibu saa hiyo hiyo. Hawa watu wanatubeba ufala ama wanatuona ni wajinga? Tunaelewana? Alafu mnatuambia mnataka kuabolish SHA na nyinyi hamna mpango mbadala. Mimi niko na swali ya pili. Tunaelewana jameni? Niwaulize wale jamaa. Mimi niko na swali ya pili kwao. Wanatuambia kwamba wataabolish housing. Wanatuambia watatoa program ya housing. Mimi nataka niwaulize nyinyi majamaa, endeni msome katiba sehemu ya gani? Si nyinyi mko na akili? Si mnaweza kujiamulia ama namna gani? Kwa hivyo mimi nasema nikiwa hapa Narok leo, nyinyi majamaa, nyinyi mlituona usiku, hamjatuona mchana, kwa sababu wanatuambia ya kwamba watu wameanza siasa. Sisi bado hatujaanza siasa, hii bado ni maendeleo. Tukianza siasa mtaingia kwa nyasi, ama namna gani? Narok hoye! Narok hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Narok, si nyinyi ndio mnatupanga? Si mnachagua rais? Si mnachagua MCA? Si mnachagua governor? Si mnachagua senator? Si mnachagua mbunge? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Narok, saa ile mnaenda kuchagua kiongozi, mnachagua kazi ama sura? Mnachagua kazi ama sura? Mnachagua kazi ama kabila? Kazi ama kabila? Kazi ama chuki? Kazi ama fitina? Si tunachagua mtu na kazi yake? Ama mnasemaje? Mnachagua mtu na kazi? Wale wa kuchagua watu na kazi, nione watu na kazi, watu na kazi, watu, kila mtu. Kila kiongozi akuje na kazi yake, ama namna gani? Na nyinyi ndio mtasahihisha. Yule hajafanya chochote, yule wa fitina, yule wa kiburi, yule wa madharau, yule wa chuki, yule wa ukabila, huyo aende nyumbani mbio mbio. Ama mnasemaje jameni? Ama mnasemaje? Lakini mimi naona nyinyi ni wale wa kusoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Vile mnakaa, mko chonjo mbaya sana. Mko chonjo mbaya sana. Hey! Yaani wale wapinzani wangu nawaonea huruma. Kwa sababu unajua wakija hapa kwenu, unafikiri wako na maneno? Wale ni watu tu wa slogan na matusi na kutuletea ukabila. Watakuja hapa waseme one term Kasongo must go. Hao watu ni mafala ama si mafala? Ati ile kazi kubwa amefanya, ati nikutafutia mimi jina ati Kasongo. Wale watu si wako chini sana. Wale majamaa mpango hawana, ajenda hawana, sera hawana, maono hawana. Ala, kumbe mnajua, mnawajua wale jamaa, ati mpango, ati sera, ati ajenda, ati maono, hata akili.
Sio mimi nimesema, raia ndio wamesema. Ama mnasemaje watu wa Narok? Narok hoye! Kwa hivyo Narok mnasemaje? Ati Narok mnasemaje? Ati Narok mnasemaje? Tuendelee na maendeleo. SHA iendelee, housing iendelee, tujenge masoko, tujenge manyumba, tujenge hostels, tujenge mabarabara, tuunganishe stima, tuweke mambo ya SHA. Hebu nione wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Bas, ndugu zangu, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi niko na viongozi wenzangu. Kwanza, wacha niulize gavana wetu wakuja aseme jambo. Gavana.
Harambee! Harambee! Watu wetu wa Ololulung'a, hamjambo? Watu ya Ololulung'a, hamjambo? Entasupa! Mesisi Olaitoriani! Iyetuo! Itabautua! Aikaribisha Rais William Ruto naa ninye ishori kura e 2027 nikiamutua pookin ilayiok ontomonok onkera ang' osur pookin entubul tenkop nadua. Haya, watu ya Ololulung'a, hamjambo. Mimi nataka tu kusema mambo mawili. Moja ni kukaribisha rais wetu William Ruto. Mimi niko na mambo mawili. Ya kwanza ni mambo ya maji. Hapa tuko na shida ya maji ambayo tunataka kuomba utupee maji, na hiyo tumepata pesa, ni ile pesa ambayo itatoka pale na kukuja mpaka hapa. Ya pili ni hii barabara kutoka hapa Lulung'a kuelekea kwenda wapi?